Safi, mtazamaji wangu, haujaweza kukosea kutazama kanda hii. Nataka niweze kukuelezea kila kitu ambacho muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya umeweza kuwasilisha upande wa ICC, yaani wameweza kuwasilisha kuelekea kwa usimamizi wa tume ama wa mahakama ya ICC wakitaka mwendesha mashtaka wa ICC Karim Khan aweze kufanyiwa uchunguzi zaidi. Hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ambayo yanaendelea hapa nchini pamoja na rubaa za kimataifa. Mtazamaji wangu, itakuwa ni makosa kabisa iwapo sitaweza kuchukua fursa hii kuweza kukurudishia ni shukurani. Iwe mtazamaji wangu ambao uliweza kupiga subscription hapo nyuma na uko hapa unaendelea kutizama kanda hii. Iwe ambaye ni mgeni, hii ndiyo jinsi ambayo tunalonga kila siku. Chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription, na ukishafanya hayo, tafadhali chukua sekunde nyingine uweze kuturn on notification bell. Ukishafanya hayo, geukia mkono wako wa kushoto, kuna penye imeweza kukuambia like. Tafadhali uweze kutekeleza hilo, alafu uweze kushare ili viongozi wengi, ili Wakenya wengi pamoja na wafuasi wa Kenya Kwanza na Azimio waweze kujua kile ambacho muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wameweza kuwasilisha upande wa ICC wakitaka haki iweze kutendeka. Kipindi ambapo unatusemeza, tuambie eneo ambalo ulipo sasa hivi. Jina langu ni Mr. Eagle 8 na hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Ukifanya hayo, mtazamaji wangu, utakuwa umetisha kinoma zaidi. Mada ya siku ya leo, Azimio petitions ICC wants chief prosecutor probed. Yaani Azimio wameweza kuwasilisha hoja pamoja, yaani ukipenda kwa lugha nyingine kesi katika mahakama ya rubaa ya kimataifa ama ukipenda mahakama ya jinai ICC ama ukipenda International Criminal Courts, wakitaka mwendesha mashtaka aweze kufanyiwa uchunguzi, aweze kuchunguzwa kwa kina kutokana na ukaribu ambao ako nao naye Bwana William Samoei Ruto, kwa kile ambacho Azimio wanasema kwamba wameweza kuona kwamba hawaendi kupata haki iwapo Bwana Karim Khan yupo kwenye usimamizi wa mahakama ya ICC. Karibu tuweze kuendelea mbele. Azimio la Umoja wa Kenya has yet again petitioned the International Criminal Court ICC, this time seeking to have Chief Prosecutor Karim Khan probed over alleged misconduct. Umeweza kuona mtazamaji wangu, kesi ambayo imeweza kuwasilishwa, wanataka Karim Khan aweze kufanyiwa uchunguzi kwa kile ambacho wanasema kwamba ameweza kukiuka zile sheria ambazo zinamuongoza, zile sheria ambazo aliweza kupewa kuweza kuchunga kiti chake cha mwendesha mashtaka wa ICC. Umeweza kuona mtazamaji wangu, hizo kanuni zote ndizo tunataka tuweze kuangazia, tuweze kujua mbona Azimio umeweza kuwasilisha kesi na je, wameweza kuona wapi pataweza kufuja, yaani ni wapi ambapo huenda haki ikakosa kutendeka. Through lawyer Paul Mwangi, the Azimio la Umoja wa Kenya coalition has listed four matters of concern which it says amount to a serious conflict of interest with the situation in the country. Azimio wameweza kutaja ama wameweza kuorodhesha matakwa mane ambayo wanasema kwamba ama kupitia kwa wakili wao ambaye ni Paul Mwangi ambaye wanasema kwamba huenda yakafanyika ama yakasababisha wao kuweza kukosa ile haki kutoka ICC kwa kile ambacho wanasema kwamba hawana imani naye Bwana Karim Khan ambaye anaonekana kuwa mtu wa karibu zaidi na Bwana William Samoei Ruto. In a letter to the head of the Independent Oversight Mechanism, Mwangi said Khan has failed to officially disengage from all matters relating to Kenya, casting doubts on whether they will get a justice from the court. Umeweza kuona kitu cha kwanza, Azimio umeweza kuorodhesha kwamba Bwana Khan, wacha nikupee habari kama huku unajua, Bwana Khan mnamo mwaka 2011 mpaka mwaka 2016 hapo hivyo, kipindi ambapo William Ruto alikuwa ni mteja wa ICC, Karim Khan alikuwa ni wakili wake Bwana William Samoei Ruto. Umeweza kuona kabla hajaweza kuteuliwa kuwa prosecutor wa ICC. So kiti hichi ama kitu hichi kimeweza kusababisha mpaka Azimio kuweza kufanya kusema kwamba Bwana Karim huenda akakosa kuwatekelezea haki ambayo wanataka. Mweza kunielewa mtazamaji wangu, kutokana na ule ukaribu ambao wako nao na William Samoei Ruto. Siku za hivi karibuni wameonekana wakiwa naye pamoja. Mweza kuona mtazamaji wangu, kitu ambacho Azimio wameweza kusema kwamba huenda wakaweza kukosa haki ambayo wanawatafutia Wakenya, na kitu hichi nami nakubaliana kwa sababu mimi ni rafiki. For example tuseme mimi ni chief prosecutor wa ICC. Umeona? Tuseme wewe ni mteja wangu na ulikuwa na kesi ICC. Wewe tena umeweza kuletwa na wananchi wa taifa lako. Mimi ambaye nilikuwa wakili wako ICC, sasa hivi ambaye mimi ni mwendesha mashtaka wa ICC, siwezi nikakushtaki. Tutaweza ongea hivi na hivi, uniachie kitu changu cha yangu, hii kesi ishi. Na ndio hii Azimio wanasema kwamba wameona kwamba huenda wakakosa kupata haki kutoka ICC kutokana na kile ambacho wanasema kwamba ule ukaribu ambao William Samoei Ruto ako nao na ama kuelekea kwa Karim Khan ambaye ni chief prosecutor. Nikiweza kunukuu Azimio kupitia kwa kesi ambayo uliweza kuandika ni kwamba until August 8, 2023, as will be narrated later in this petition, there has been no official recusal of Mr. Khan from the four pending matters stated above, nor any known application on his part to the presidency of the court to be excused from the situation in Kenya, as is contemplated by Article 42 stroke 6 of the Rome Statutes, Mwangi said. Mweza kuona mtazamaji wangu, Mwangi anasema mpaka sasa hivi hawajaweza kupata barua yoyote kutoka ICC kutokana na kesi ambayo waliweza kuwasilisha kule. Mweza kunielewa mtazamaji wangu? Kesi ambayo waliweza kuwasilisha kule, walikuwa wanataka matakwa mane yaweze kujadiliwa, matakwa kama vile mauaji, matakwa kama vile ukiukaji wa katiba pamoja na mengine, lakini hadi wa leo hawajaweza kupata majibu yoyote kwamba kesi hii inataka kuanza. Mweza kuona mtazamaji wangu, Azimio wameweza kulalama. He has even cited a letter dated April 14th seeking to have the court launch investigation into the situation in the country following protests, which he said was only acknowledged. Mpaka akaweza kunukuu kwamba kesi ya kwanza ambayo waliweza kuwasilisha ICC, unakumbuka ile maandamano ya mwezi wa 4 watu wakafariki, Azimio wakawasilisha kesi, hadi wa leo kesi hiyo haijawahi anzishwa. Mwezi wa 8 tarehe 8 pia Azimio wakaweza kuwasilisha kesi ingine, hadi wa leo majibu hayajaweza kutolewa. Kumbuka kwamba kipindi Azimio wanatoka hapa nchini kuwasilisha kesi upande wa ICC ni kumaanisha kwamba walikuwa na imani watapata haki kutoka upande ule, unlike hapa nchini ambapo mahakama zimeweza kununuliwa. Kwa hivyo Azimio wakasema kwamba huko tutaweza kupata justice, lakini kutokana na kwamba ule ukaribu ambao umeweza kuonekana kati ya Bwana Ruto na Karim Khan, huenda Wakenya wakaweza kukosa kupata haki. Azimio submitted a petition seeking the preliminary examination and evaluation of the situation in Kenya. The petition was acknowledged, but no further communication has been received. Mwangi anasema kwamba ile kesi ambayo tuliweza kuwasilisha kule ili waliweza kukubali, ndio wameweza kupata kesi yetu, lakini hadi wa leo hakuna ujumbe wowote ambao umeweza kutolewa kule wakisema kwamba umekuja ama wameweza kuitisha ushahidi zaidi. Licha kwamba waliweza kukubali, ndio tumeweza kukubali ama tumeweza kupokea barua yenu ya kesi, hadi wa leo ICC haijaweza kuanzisha uchunguzi, kitu ambacho Azimio wanasema kwamba hapana, kuna kitu ambacho kinaendelea hapa. Umeona mtazamaji, in a 6-page letter the lawyer has taken issues with his association with Mount Kenya University, where he was recently conferred with a honorary degree. Unaweza kuona mtazamaji wangu, Huyu wakili ambaye ni Paul Mwangi anasema kwamba anamshuku zaidi, kando na kuwa na uhusiano na Bwana Ruto, anamshuku tena zaidi kwamba huyu Bwana Karim Khan ako na uhusiano tena zaidi wa msimamizi wa chuo kikuu cha Mount Kenya ambaye ni rafiki wa karibu wa Bwana Ruto. Sijui mtazamaji wangu unanielewa. Khan ni rafiki wa msimamizi wa Mount Kenya University ambaye sijui anaitwa wa what? Anaitwa Gacharu. Umeona, ama ukipenda Gasharu. Pia Gasharu ni close friend wa Ruto. Pia Karim Khan ni close friend wake Ruto. Sijui unanielewa hapa. Unaona venye huu mchezo unachezwa? According to Mwangi, the founder of the institution is alleged a close associate of President William Samoei Ruto. Kitu ambacho nimeweza kukueleza. Pictorial evidence of Professor Gacharu receiving Mr. Khan to the varsity suggests that he, ambaye ni Gacharu, was a connection point between Khan and the institution, thus making his dealings with the university at arm's length. Umeweza kuona mpaka wameweza kuonyesha jinsi ambavyo huyu Gacharu alikuwa anamkaribisha Bwana Khan. Inaonyesha kwamba hii kesi ambayo ameweza kuwasilisha kule hakuna haki ambayo Wakenya sisi viongozi ama sisi wafuasi wa Azimio ambao tunataka wale ambao waliweza kuuawa waweze kupata haki yao. With this, Mwangi notes that the prosecutor disregarded the ethical standards of the ICC, which he argues bars staff from accepting any honors or decorations from any government or non-government source. Mwangi ameweza kueleza vizuri kabisa. Wanasema kwamba sheria ambazo ziliweza kumweka mamlakani huyu Bwana Karim Khan kipindi ambapo aliweza kuingia mamlakani upande wa ICC zinamtenga ama zinamzuia asije akavishwa taji yoyote, asije akafanya nini, akapewa zawadi yoyote na taifa ama shirika lolote, kwa sababu sheria hizi zinahisi kwamba huenda ameweza kuhongwa. Sio mimi nimeweza kusema, mtazamaji wangu, ni Paul Mwangi ameweza kueleza. He said while these rules apply to the subordinates of the prosecutor, he was under obligation to refer the matter to the presidency of the court before accepting. Yaani Mwangi anamwambia kwamba kabla yeye aweze kukuja hapa nchini aelekee Mount Kenya, angekuwa yani mara ya kwanza angeangalia zile sheria kabla hajakuja hapa nchini, zile sheria ziweze kumuongoza. Sijui unanielewa mtazamaji wangu. The petition comes a few days after Azimio leader Raila Odinga raised concerns over the close ties between Khan and Ruto at a time they are seeking justice over alleged police brutality against protesters. Mtazamaji wangu, mashtaka haya ambayo Azimio tena wameweza kuwasilisha mapya kuelekea ICC wakitaka huyu Karim Khan aweze kufanyiwa uchunguzi yanakuja baada ya Khan kuweza kuonekana na Bwana Ruto ambapo waliweza kujifungia State House wakaweza kufanya mkutano. Sasa tunajua waliweza kuzungumza nini. Maybe Bwana Ruto aliweza kumwambia bwana, kumbuka mimi nilikuwa bosi wako, nilikupea pesa ukaweza kunitetea. Hii kesi ya Azimio tupilia mbali. Yaani nimeweza kushuku. Azimio wanasema kwamba huenda wakakosa kupata haki kutokana na ile kesi ambayo waliweza kuwasilisha kule, ambapo walikuwa wanataka Bwana Ruto, Japhet Koome, Kindiki, Adamson Bungei pamoja na Moses Kuria waweze kuwa accountable kwa yale maisha ambayo yaliweza kupotezwa upande wa Kenya kipindi cha maandamano. Sijui mtazamaji wangu unazidi kunielewa. Raila said the International Criminal Court should remain neutral in the execution of its mandate of advancing justice across the globe. On August 4th, Khan was here in Kenya to receive his honorary doctorate of the law degree from Mount Kenya University. Khan alikuwa nchini tarehe 4 akaelekea Mount Kenya. Akaelekea Mount Kenya, Licha ya kwamba zile sheria ambazo yeye zinamgovern kipindi ambapo anaingia mamlakani zinamkataza kwamba kipindi ambapo yule msimamizi wa mahakama ya ICC yupo mamlakani asije akaelekea kwenye taifa lolote akapewa zawadi, asije akaelekea kwa shirika lolote akavishwa taji. Lakini Khan yeye akaweza kwenda nje akakuja Mount Kenya akaweza kupewa taji la kuweza kufuzu kutokea kwa kuweza kusomea masuala ya law. Hatujui kama alikuwa anakuja hapa nchini anasoma ama alikuwa anasomea online. Mweweza kuona mtazamaji wangu, na ndio maana Azimio wameweza kuwasilisha kesi nyingine wakitaka Khan aweze kufanyiwa uchunguzi kwa kile ambacho wanasema kwamba ule ukaribu ambao upo kati ya Bwana Ruto na Khan na ule ukaribu ambao upo kati ya Gacharu ambaye ni msimamizi wa Mount Kenya University naye Karim Khan unatilia shaka, unatiliwa shauku, unaleta uoga, unaonyesha kwamba hawa Wakenya waendi kupata haki. Unanielewa mtazamaji wangu? Sijui wazo lako ni lipi kuhusiana na hii kesi ambayo Azimio wameweza kuwasilisha upande wa ICC wakitaka Karim Khan aweze kufanyiwa uchunguzi kwa kile ambacho wanadai kwamba bwana ule ukaribu wa bwana Karim Khan kuja kwa Ruto, ule ukaribu wa bwana Karim Khan kuja kwa Gacharu unatilia shaka, huenda ukasababisha Kenya isije kapata haki kutokana na yale machafuko ambao Wakenya waliweza kuuawa na maafisa wa polisi kipindi cha maandamano. Na Azimio wakaweza kusema kwamba ICC inafaa kuwa mstari wa mbele kuweza kupeana haki, sio mstari wa mbele kuweza kunyimana haki. Mawazo yako mtazamaji ni yepi? Ingekuwa ni vizuri uweze kutupea wazo lako, ingekuwa ni vizuri uzidi kuchangia, uweze kutoa mawazo yako. Ingekuwa ni vizuri pia uweze kupiga subscription, ingekuwa ni vizuri uweze kuturn on notification bell, ingekuwa ni vizuri uweze kushare video hii kuelekea kwa wengi waweze kupata ujumbe huo, mtazamaji wangu, ambao ni mzuri tena zaidi. Jina langu Mr. Eagle 8, haujaweza kukosea kutizama kituo hichi, usicheze mbali.